Karibu sana, hii ni Hoja Mezani na tunajadili kuhusiana na namna mbalimbali bora za kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji hapa nchini, na ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, licha ya kuwa tuna vyanzo vingi vya maji, bado tunalia na changamoto ya maji, lakini zipo namna mbalimbali za ambazo zinatolewa za kuweza kupata maji kwa uhakika na ni katika maeneo yote, kwa sababu hili pia tumeshuhudia katika mataifa ambayo hata upatikanaji wa maji inakuwa ni shida, mataifa ambayo ni jangwa na katika mataifa ambayo vyanzo vya maji vinakuwa vichache ukilinganisha na hapa nchini. Tuko hapa na wahandisi wa maji, tutajadili hili kwa kina. Karibu sana Saidi Mbembela. Tunaye pia Zefania Masaga, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Mainjinia wa maji vijana.
Wahandisi. Swali hili ambalo nimeuliza, kwa nini bado tuna changamoto ya maji licha ya kuwa tumezungukwa na vyanzo mbalimbali vya maji?
Wahandisi, yes.
Kwa nini inakuwa hivi? Pengine kiutaalamu linawezekana kwamba tusiwe na changamoto ya maji? Saidi.
Okay. Nashukuru sana kwa swali zuri. Unajua ni sahihi kwamba kweli tuna vyanzo vingi sana vya maji, lakini inabidi jamii iweze kufahamu kwamba katika 100% ya maji ambayo tuko nayo katika dunia hii ni 3% pekee ndio fresh water. Kwa hivyo maji si mengi sana kama vile ambavyo watu wanadhani, lakini ni very finite resource, ni resource ambayo iko ndogo kidogo. Kwa hivyo vyanzo vingi vya maji kweli vipo, lakini kwa sasa hivi kama unavyoona tunaweza tukakutana pia na hili changamoto ya kuwa na mabadiliko ya hali ya nchi, kitu ambacho kinasababishia kiuhalisia vile vyanzo vya maji ambavyo tunavitegemea ambazo ni asilimia zile 3 za fresh water pia na zenyewe kwa zinapungua. Kwa hivyo ni kitu ambacho hatuwezi kuepuka kuwa na njia nyingine mbadala za kuweza kuwa na hivyo vyanzo vya maji kama ambavyo umesema za nchi nyingine wanavyofanya.
Umegusia kitu hapo, umesema tuna maji ya kutosha lakini tuna 3% ya fresh water.
Asilimia 3.
Yes.
Fresh water una maana gani kwa Mtanzania wa kawaida? Kwa sababu Mtanzania unaweza kuambia tuna maji ya kutosha lakini fresh water ni 3%, akakushangaa akasema hii bahari ya Hindi huku, ziwa Victoria kule, Nyasa kule kusini, sijui mito kibao.
Okay.
Yeah. Hizo 3% fresh water ni kitu gani?
Ni sahihi. Okay, ni sahihi kabisa ambapo umezungumza. 3% ya maji, yani tunakuwa tunazungumzia yale maji ambayo mtu anaweza akayatumia, ukiacha namaanisha maji ya mabwawa, mabwawa kwanza, sawa, mito, tunakuwa tunazungumzia maziwa, yes, na ardhini tunakuwa tunazungumzia hayo maji pia ambayo unaweza tukachukua, lakini maji mengi unajua yapo katika bahari, inachangia, ni maji mengi sana.
Mabwawa.
Sasa kwenye hiyo asilimia 97 nyingine inayobakia, kwa unaweza ukaona namna ambavyo maji ambayo tuko nayo ni kwa uchache sana. Kwa hivyo haya maji mengine ambayo yanabakia huku sasa bahari ambayo ni huwezi kuyatumia, otherwise huwezi kutumia teknolojia nyingine kuweza kupata kwa maji fresh. Lakini pia maji kama ice, kuna baadhi ya nchi ambazo kuna ice, yale pia ni maji ambayo yanakuwa yanahesabiwa. Yes, barafu.
Barafu hizo.
Sasa hizo zote ni vitu ambavyo hatuvitumii kama maji kwenye fresh water, na ndio maana unakuta tunabakiwa na 3% ambayo ni mito, ambayo pia unakutana na maziwa na vitu kama hivyo, mabwawa, lakini pia na underground water resource, I mean vyanzo vya chini ya ardhi ambavyo ndio maana tunaambiwa ni vizuri sana kuweza kuvitunza hiyo 3% ambayo tuko nayo.
Wow. Chini ya
Zefania, hiyo inaweza ikawa sababu mabadiliko ya tabia nchi tumeambiwa hivyo ni moja kati ya changamoto hasa za upatikanaji wa maji kwa wakati wote. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ni kweli changamoto ya maji inasababishwa pia na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kaelezea mhandisi kwamba tuna 3% ya maji, ambapo hii 3% ya maji kwa mtazamo ukilinganisha na asilimia 70, yanafaa kwa matumizi ya binadamu.
Hayo ni yale ambayo yanafaa kwa matumizi ya binadamu, hayo 3%.
Lakini hii 3% pia inatakiwa itunzwe. Inatunzwa vipi? Ndio tunarudi katika uoto wa asili. Tunaongelea masuala mazima ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ya nchi.
Kwa ukija katika mabadiliko ya tabia ya nchi ndipo hapo unakutana na kitu cha kutunza mazingira. Na bahati tupo katika nani ya utunzaji wa mazingira. Lakini sasa tunatunzeje mazingira ili tuweze kusustain kwa miaka 100 200 ijayo? Kwa sababu tumeshaelewa kwamba tuna 3% ya maji safi ambayo yanatokana na maziwa, mito, maji ya chini, lakini pia na mabwawa. Lakini pia Ili tuweze kusustain kwa kutunza mazingira, lazima tuangalie kwanza vyanzo vyetu sisi ni nini, tumeshavijua. Lakini haya mazingira yanatusaidia vipi tukiweza kuyatunza, na nini tufanye ili tuweze kuyatunza haya mazingira. Na mazingira hayaharibiki kwa siku moja. Mazingira ni process ambayo inaenda, uharibifu unaenda kidogo kidogo, mwisho wa siku unaharibika.
Taratibu.
Hapa tuna maeneo mengi yana miti, maeneo mengi yana misiri na misitu ya asili, lakini kadiri siku zinavyoenda tunaanza kupata matatizo kama haya. Ukirudi miaka 20 nyuma, Dar es Salaam kulikuwa hamna matatizo kama haya.
Na pengine pia wakati huo miaka 20 wakazi hawakuwa labda milioni 5 kama sasa hivi.
Lakini haya matatizo na pia lakini sasa unaangalia, je, miaka 100 mbele kwa sensa ya juzi ambao tuko watu milioni 60 na Dar es Salaam ukiangalia tuko watu milioni 5 tu 6.
Itakuwaje? 5 kuna kitu.
Sasa ukiangalia miaka 100 mbele tutakuwa wapi? Je, ni nini sasa tufanye? Ndipo hapo tunakuja kwamba tuna 3% ya kuitunza. Tufanye nini ili tuweze kusustain vizazi na vizazi miaka 200 mbele, wasione kwamba kuna changamoto na waweze kujua kwamba kuna kitu tulifanya kilichowasaidia wao.
Umezungumza jambo hapo pia kwamba tunastahili kutunza mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini kuna kitu cha msingi sana umekigusia kwamba pengine miaka kadhaa nyuma shida ya maji pengine Dar es Salaam haikuwa hivi ambavyo ipo sasa. Ukiangazia sasa hivi vyanzo mbalimbali ni kwamba chanzo cha maji Dar es Salaam na Pwani ni mto Ruvu.
Ndio.
Mtanzania wa kawaida pengine anaweza akajiuliza kwamba ina maana hakuna namna nyingine, nyinyi ni wahandisi wa maji, hakuna namna nyingine pengine mbadala ambayo Dar es Salaam inaweza ikapatiwa maji mbali na kutegemea Ruvu peke yake, ambayo tunakumbuka mwaka uliopita pia kulikuwa kuna kama issue kama hii kwamba mto Ruvu kina cha maji kimepungua na sasa hivi pia imejirudia.
Namna zipo. Kikubwa ni kuweka mipango.
Kama zipi?
Na nitakupa mfano mmoja wa namna zilivyotokea hata katika nchi za wenzetu. Ukiangalia USA, Marekani, walikuwa wanatumia maji kutoka mto Colorado, ambao ni mto ambao wanavuna na wenyewe maji, ni sawa na sisi mto Ruvu tunaotumia kwa Dar es Salaam.
Marekani.
Lakini pia wana maziwa yao kama Lake Mendi, ambapo pia ni sehemu ambao wanapata nini?
Maji.
Maji, umeona? Lakini ukiangalia population kadri ilivyokuwa inakuwa,
Idadi ya watu inaongezeka.
idadi ya watu ilivyoongezeka, wakafikia kuwaza njia mbadala ya jinsi gani watapata maji. Ukiangalia Marekani yote imezungukwa na bahari. Kwa hiyo maji katika ile 77% ipo. Sasa ni jinsi gani wanaweza kuyatumia haya maji yaweze kuwanufaisha. Wamefanya hiyo, lakini ni katika kiwango ambacho ni cha, yani tuseme ni kwa gharama kubwa sana, ili uweze kuconvert haya maji ya chumvi yaweze kuwa maji ya bahari yaweze kutumika katika matumizi ya nini?
Ya bahari sasa.
Ya kawaida ya kunywa, matumizi ya umwagiliaji, lakini pia na matumizi kwa ajili ya wanyama wengine. Kwa hicho wamekifanya, lakini bado na ni taifa ambalo limeendelea, lakini bado kunakuwa na changamoto. Sasa sisi tunarudi katika mazingira yetu. Maana kule ni mazingira mengine, taifa lililoendelea kiuchumi, sisi taifa letu ni taifa ambalo linaendelea sasa, lipo katika hatua ya ukuaji wa kiuchumi. Sasa tunarudi, sisi pia tuna changamoto ya maji, tumeanza kuiona. Mimi niseme kitu kimoja kwamba bado hatujachelewa. Kilichotokea ni kwamba tumekuwa alerted mapema, tumepata taarifa kwamba mapema
Tumeshtuliwa kwamba mkinani hali itakuwa hivi.
kwamba tukichelewa litakuja kutokea kubwa zaidi ya hili.
Hili.
Kwa sasa tumepewa taarifa mapema, ni jinsi gani sisi tunaitumia hii taarifa kuweza kutunusuru. Hatujachelewa.
Lakini changamoto hii si mara ya kwanza kujitokeza.
Bahati nzuri ndio maana kila mtu anajifunza. Lilivyodondoka tulichukulia mazingira, tukachukulia labda tufanye tuhakikishe visima na nini, lakini limeendelea, limetokea mwaka huu na mwaka huu limetokea zaidi ya mwaka jana. Sasa basi, kama mwaka huu limetokea zaidi ya mwaka jana, miaka 5 mbele itakuwaje? Miaka 10, 20. Ndio maana nasema hatujachelewa. Tunao nafasi ya kukaa chini na kuja na best solution ya kuona jinsi gani tuna overcome hili tatizo. Mimi katika hilo kwanza nitaungana nimpongeze mama Mheshimiwa Rais.
Rais Samia Suluhu Hassan.
Juzi tuliona kupitia wenzetu wa mama Wizara ya Maji na DAWASA alizindua mradi mkubwa wa kujenga bwawa la Kidunda. Lile bwawa, mabwawa kama hayo yanatakiwa yajengwe mengi sasa Tanzania. Kwa maana ipi? Naposema hatujachelewa, bado tuna fursa ya mvua kunyesha. Mvua kunyesha kwetu bado tuna hizo fursa. Na kwa sababu bado tuna fursa ya mvua kunyesha, tukitengeneza mabwawa yaliyo mengi, tutakuwa na uwezo wa kuvuna maji kupitia mvua. Mvua kuna maeneo hazinyeshi na kuna maeneo zinanyesha. Hasa maeneo yale ambapo mvua zinanyesha, Lazima tuyatumie effectively kwa kujenga mabwawa makubwa ili tuvune na tuwe na viziwa vidogo vidogo ambavyo ni viziwa bwawa ili viweze kutusaidia vizazi na vizazi. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni aina mojawapo ya kuhakikisha ni jinsi gani tunalinda vizazi vijavyo kuwa na uhakika wa kupata maji.
Maji.
Hiyo ni njia moja. Lakini njia ya pili, bado pia hatujachelewa, bado tunaweza tukapata kuvuna maji ya chumvi, inawezekana. Kinachohitajika ni gharama, ni gharama kubwa. Kwa hiyo ni lazima pia tuone serikali ione ni jinsi gani inajipanga kuona inaweka mikakati ipi ili hata miaka kadhaa mbeleni, 5, 10, ili iweke mkakati mrefu wa miaka 100 kuanza process kidogo kidogo ya kuanza kuconvert haya maji ya chumvi kuwa maji masafi.
Maji masafi.
Hilo linawezekana kwa sababu kuconvert kuna inaitwa ile process ya convert maji ya bahari ambayo ni maji chumvi kuwa maji safi, ile inaitwa
Desalination.
umeona? Sasa hiyo nani process inafanyika kwa aina mbili. Unaweza ukafanya kwa njia ambayo wengi tumeisoma huko nyuma, ambao kama distillation process, ambao kwamba ni njia unayachemsha yale maji, unayaboil alafu unachukua mvuke wake.
Unachemsha inatoka mvuke
Lakini sasa huwezi kupata kiwango kikubwa cha maji kwa ajili ya kukizi nani population tulionayo.
cha maji ya kutosha.
Ni njia nyingine ambayo inatumika kwa wengi ambao mtaalamu wanahusiana nao pia katika mambo yao kule ni njia ya kutumia nani, yani una blast yale maji katika mfumo mitambo maalum, afu una remove, yani unafanya puring process, una remove zile salt na unayaacha maji. Huo mtambo unapitisha maji ambayo ni pure.
Pure.
Kwa like reverse osmosis kwamba una push maji kwa speed kupitia mtambo maalum, lakini unatoa unazalisha maji ambayo ni masafi ambayo hayana chumvi.
Masafi.
Lakini kila jambo lina positive effect na negative effect.
Pengine sasa kwa sababu Lackson mwenyewe hayuko mbali, huyu hapa. Lackson, hiyo process ama hizo hatua za pengine kujaribu kubadilisha maji chumvi na kufanya sasa yawe maji safi wala kupunguza hii adha kwa maeneo kama Dar es Salaam. Unaona Dar es Salaam tunategemea Ruvu kwa sababu huku ni maji chumvi, yani bahari ya Hindi ni maji chumvi peke yake.
Yeah, ni sahihi kabisa.
Kwa unavyoona Tanzania pengine na tulivyo sasa, huyu amegusia pengine mataifa mengine kama Marekani nayo wanafanya, tunaweza kufanya hivyo?
Yeah, nadhani ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu si tu Marekani, kuna nchi kama yes, sana sana, na niko pia nataka nizungumzie hiyo Bahrain, UAE.
India, Falme za Kiarabu pia wanafanya.
Ni nchi ambazo wanafanya sana kwa sababu ni nchi ambazo zipo katika jangwa, unaweza kuona, lakini kuna upatikanaji wa maji na miji yao inakuwa sana.
Jangwa.
Kwa hiyo sisi pia tunaweza, kwa sababu Tanzania bado inaendelea kukua sana na Dar es Salaam inaendelea kukua sana. Kwa hiyo hakuna namna ambapo tunaweza tukaepuka swala hili ambalo tumelizungumzia la teknolojia, na haswa unajua kitu kikubwa ambacho tunakiangalia hapa ni kitu kinachoitwa water security, yani ni utoshelevu wa maji. Sawa, kuwa na maji ya kutosha ambayo yanaweza yakasaidia kizazi cha mbele zaidi. Sasa kuhusu hiyo teknolojia, nikirudi hapo, amezungumzia inaitwa desalination kwa ukubwa wake, lakini mbinu moja ni pamoja na kufanya hivyo, kuchemsha na vitu kama hivyo. Nadhani tulisoma ile kuondoa ugumu wa maji form 1 form 2 kule, si ndivyo? Yes, lakini sasa hivi tumekuja na njia ya kitaalamu zaidi, utaona inaitwa reverse osmosis, kwa maana kwamba tunakuwa tunatumia kwa lugha inasema membranes. Kuna membrane kadhaa zinakuwepo na filter kama zinakuwepo, then maji yanakuwa yanafosiwa kuweza kuingia katika huo mtambo, then kwa sababu huo mtambo unakuwa umetengenezwa na vitundu vidogo vidogo sana ambavyo vinapitisha tu maji, chumvi haiwezi kupita. Kwa hivyo unakuta maji ambayo yanatoka mara baada ya pale yanakuwa ni maji ambayo hayana chumvi kabisa, lakini ambayo yameingia huku mwanzoni ni maji ambayo yalikuwa na chumvi. Kwa
Hofu ya wale wengi imekuwa labda unajua hizi elimu za maji, nyinyi ni wahandisi wa maji pengine mnaweza mkawa mnafahamu. Nimekuta hata watu wanabishana pahala, hiyo gharama sana bwana, hatuwezi kuafford sio na nini. Pengine hii kitu kwamba hatuwezi kabisa kufanya.
mimi sidhani kama ni gharama, kwa sababu moja ya takwimu ambayo ilikuwa imetolewa hivi karibuni inazungumzia, kwa maana sasa kwa wenzetu ambao wanafanya ni kwamba dola 0.61 nadhani ambao ni sasa kama ni 1400 300 hivi ndo inatumika kwa ajili ya huo mtambo wa RO kwa ajili ya kutoa gallon 100, ambazo gallon 100 nadhani ukileta kwenye liters ni kama lita 378 hivi point kadhaa za maji. Sasa kama ni dola 0.61 ndo zinatakiwa kwa ajili ya kutoa hizo gallon 100, Ambao ni sasa na lita hizo. Kwa hivyo hata kama hiyo teknolojia tukiileta hapa nyumbani na bado ipo inatumika na inauzwa vizuri.
Kwa sababu maximum wakazi wa Dar es Salaam lita kama ngapi? Milioni ngapi kwa siku?
Naam.
Wakazi wa Dar es Salaam maximum lita kama milioni ngapi kwa siku? Sikumbuki vizuri, kama milioni 7 sijui.
Wakazi Dar es Salaam nadhani mara ya mwisho nadhani takwimu imetoka walikuwa wanahitaji
Milioni hao walikuwa milioni 6, yani 5 kwenda 6.
Na nasema lita, uhitaji wa maji lita kama milioni 7 sijui ngapi, sikumbuki vizuri, lakini kitu kama hicho.
okay, uhitaji wa maji. Okay. Yes, sasa ukizungumzia hivyo kwenye uhitaji, kwa sababu Wizara ya Maji sasa hivi inatuelekeza kwamba kwa mtu wa mjini na mtu mwenye kipato cha juu, kwa sababu kuna design manual sisi wahandisi wa maji tunakuwa nayo, inamuelekeza iliyotoka mpya ni mpaka lita 250 mpaka 150. Sasa unaweza ukaelewa lita 150 mpaka 250 kidogo ni nyingi kwa mtu mmoja, lakini vijijini unakuta inapungua kwa sababu kutokana na shughuli ambazo zinakuwa zinafanyika na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mjini ni kubwa zaidi. Kwa hivyo na kingine pia ukija kuangalia kinachoshangaza ni kwamba katika hiyo asilimia yote utakaompelekea mwanadamu au mtu yeyote kuweza kutumia maji, 70% anakitoa kama uchafu. Yani kama maji taka 70%. Kwa hivyo tuna room pia, sio tu kuondoa maji chumvi kuwa maji safi, lakini tuna room pia ya kureuse. Kwa sababu kama mimi natoa nikipokea 100% natoa 70% kama waste water, I mean maji taka. Hapo nimeoga, nimekwenda msalani na vitu kama hivyo, lakini pia nimeoshea vyombo na kufua, yale maji yote nayamwaga.
Fua, maji.
Lakini ile ni kitu ambacho tunaweza tukakitumia kwa kuyareuse yale maji. Umeona, na tukaweza kuyatumia tena. Nadhani kuna baadhi ya sehemu wanafanya hiyo kitu na ni very nzuri.
Hivi huku zile nyinyi kwa sababu ni wataalamu wa maji, bila shaka ndio mnafahamu. Zile sewage system za kwetu sisi zinapeleka na wapi? Ni maji yanaenda kumwagwa tu sehemu au na yenyewe yanaweza yakafanywa hivyo?
Ya, unajua sewage system zilivyo, pia hicho kinaweza kikafanyika kwa sababu yale ni maji yanaenda, lakini alipofika yale maji yanatuama sehemu.
Yanawekwa sehemu.
Kwa yanavyotuama sehemu, na kuna kitu kimoja wote nafikiri tutakuwa tunakijua hata Mtanzania wa kawaida, katika kile kinavyokuwa kimeenda kuna vile vizito vina seto chini, ndio chepesi kinakaa juu.
Maji yanakaa juu.
Kwa hiyo katika maji baada ya kuwa yakishatulia kufanya ile sedimentation, yametulia sasa pale, kizito kitashuka chini, ikiwa na pamoja hata kama kuna uchafu ambao umeenda bado mzito utatulia chini, maji yatafanya nini?
Yanakaa juu.
Yanakaa juu. Lakini kwa sababu yanakuwa yanakaa, yanahamishwa tena, yanaenda sehemu nyingine, yanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni process, yanakuwa yanaishilia hivyo hivyo kidogo kidogo, na maji mengine yanaendelea. Lakini pia alichokiongelea mhandisi, tunaweza, kwa sababu kama yale umeyavuta katika pondi namba 1, yani nani yako namba 1 umeleta namba 2 hadi namba 3, baadaye umebakiwa na maji. Kwa sababu ikishabaki pale, baada ya muda yakikaa yale maji yanaondoka, yanakuwa yanasafishika kwa kutumia nini? Hewa. Sababu hewa kunakuwa na mchanganyiko wa hewa zote katika anga, sababu yanabaki kuwa sehemu ambayo ni ya wazi. Kwa kadiri hapo yanakuwa yanaenda, tuna uwezo wa kuyachukua yale maji tukafanya nini? Tukarudisha kwenye matumizi. Lakini bado kwa ukilinganisha ni kiwango kidogo kwa ajili ya kuja kutumia sisi sote.
Kwa watu sasa.
Ni kiwango kidogo. Na kwa sababu pia ni kiwango kidogo, lakini pia hatujachelewa sana katika haya maji tulionayo. Ndio maana tukata hatujafikiria kuanza kuyatumia yale. Kwa sababu
Kwa sababu tudhani pengine haya tunayo yanatosha.
hatujachelewa sana. Ndio maana wazo la kusema kwanza tuanze kutumia maji ambayo tumeshayatumia, tuyafanye yarudi katika mzunguko wa kawaida wa matumizi, tukawa tufikirie huko. Lakini ni vitu ambavyo vinawezekana na vinawezekana.
Kwa sasa hivi naona sasa mambo yamekuwa magumu. Msimu uliopita kina cha maji kilipungua, japo ile nadhani iliathiri sana umeme ile nakumbuka mwaka jana. Msimu huu sasa imekuwa mpaka maji tena.
Mpaka maji kabisa.
Nadhani sasa ni wakati sahihi sasa wa kuanza kujitafakari kwamba pengine kwa hali ilivyo tuwe na backup. Hata kama yatakuwa hayazalishi mengi, lakini tuwe na backup ya hizo zingine ambazo mmezungumza, sio?
Ya, ni muda mwafaka. Muda mwafaka umefika kabisa, kwa sababu tunaijua nchi yetu, jiografia ya nchi yetu tunaijua. Ukitoka hapa ukasema uende kanda ya ziwa, utoke hapa uende kusini, utoke hapa uende kaskazini, njiani unaona kabisa sasa unavuta picha ya miaka 20 mbele itakuwaje. Kwa sababu kuna maeneo unafika unawaza hivi, hapa mvua unyesha. Nafikiri wote tunakutana nao. Sasa kama sisi tu tumeanza kuwaza hivyo, au mtu tu wa kawaida amepanda kwenye basi anaenda anawaza hivi hapa mvua inanyesha kwa kipindi hiki miaka 50 itakuwaje? Kwa sasa ni muda umefika mwafaka wa kuanza kuwaza njia mbadala ambayo itatusaidia sisi, umeona, na vizazi vinavyokuja ili viweze kufanya nini. Na uzuri wataalamu wapo.
Wataalamu wapo. Nashukuru serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa kuhakikisha inawasomesha wataalamu wa ndani tukimaanisha. Lakini pia wataalamu wa nje pia wapo, kwa sababu katika wanasema katika taaluma ya kitu chochote huwezi kuifanya ukajifungia ndani. Ni lazima utoke, ushare mawazo, upate huyu anafanya nini, anafanya nini, afu urudishe. Ndio sifa pekee ya kitaalamu. Kwa mimi nasema tu hatujachelewa, kikubwa ni mipango. Ni mipango. Tuna imani na serikali yetu kwa sababu tumeona saizi dalili kama nilivyoeleza mwanzo bwawa la Kidunda, lakini pia nafuatilia sana haya mambo kuhusiana na taasisi hizi, mamlaka, wizara. Nimeona, nilikuwa nafuatilia mfano DAWASA, nikaona nikamshukuru, nimpongeze pia mkurugenzi wa DAWASA kwa sababu niliona amepropose kuanzisha chanzo kingine cha maji kutoka mto Rufiji. Kwa kutoka mto Rufiji kile ni chanzo ambacho nacho kikija hapa mjini kikazalisha kama Ruvu na wapi, tayari tutakuwa na uwezo wa kuendelea kusustain. Tutakuwa na uhakika kwamba Dar es Salaam tunaendelea kusustain kwa miaka 20 30 ijayo. Umeona, kwa sababu kutakuwa na vyanzo zaidi tegemezi kwa huku na huku huku. Lakini sasa tunaiongelea Tanzania, tunaiongelea Dar es Salaam ya miaka 100 ijayo, na hapo ndipo tunapoachwa na wenzetu. Tunapoachwa na wenzetu
Mataifa mengine yaliyoendelea.
Misri wana mto Naili. Chanzo cha mto Naili ni
Ziwa Victoria.
East Africa. Kwamba ziwa Victoria ambao ni Tanzania, Uganda na Kenya.
Kenya.
Lakini kile chanzo wanavyokilinda, umenipata, wanavyokilinda kinaweza kikaendelea kwa sababu ziwa aliishi kesho. Kinaweza kikaenda kikaenda kikaenda, lakini wamewaza beyond the nini? Umeona, the limit.
The limit.
Wameanza kutumia process pia ya kubadilisha maji
Maji ya bahari au ya machafu ya
Kuna bahari yao pale ile juu ni Mediterranean. Wameanza na wenyewe wameanza, lakini kikubwa tu hatujachelewa. Tunayo nafasi, tunao uwezo wa kukaa chini kuona ni jinsi gani tunaweza tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Naam, Zefania, ni aina gani nyingine ambazo mna shauri zifanyike ama njia gani zitumike ili kuweza kuondokana na changamoto ya maji, kwa sababu kama taifa ni miaka 60 sasa, bado tunazungumzia changamoto ya maji.
Okay. Mimi kwanza niseme njia inabidi tuwe nazo nyingi kwanza, na ndivyo ambavyo mimi nalilia sana hili swala la water security kwa sababu ni swala ambalo kwa nchi za wenzetu wamefanikiwa sana. Na water security ni lazima uwe na njia mbadala kadhaa. Na unajua Tanzania tumekuwa tukilalamika mara kadhaa, na haswa Dar es Salaam mara kadhaa unakuta tunakuwa na ile tunaita mafuriko. Lakini zile mvua zikinyesha inawezekana kabisa yale maji ya mvua tukaweza tukayavuna. Kwa sababu na hiyo inaanzia kwenye level yani kwenye kuanzia kwa mtu mmoja mmoja na hata taifa ya kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja.
Kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja.
Kwa hiyo uvunaji wa maji ya mvua, kuna baadhi ya watu ambao wao hawatumii kiasi kikubwa sana kutokea kwenye maji kutoka mamlaka kadhaa, kwa sababu wanavuna maji ya mvua mengi sana. Hapo nazungumzia kwenye kuanzia mtu mmoja mmoja. Umeona? Lakini pia hiyo ni uvunaji wa maji ya mvua. Lakini pia hata tukienda kwa taifa, kitaifa, unaweza kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu pia ameendelea kutusaidia zaidi kuweza kuanzisha mradi mzuri wa ile bwawa la Kidunda. Lile pia ni moja katika uvunaji wa maji ya mvua yatakuwepo mle, then yanaweza kutumika kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo vitu kama hivi viweza kufanyika kwenye sehemu nyingi zaidi ambazo hizo sehemu kweli mvua zinakuwepo kwa wingi sana, japokuwa kwa muda huo mchache ambao ni kweli tunapata mvua, lakini tunaweza pia tukakusanya maji yake na yakaweza kutusaidia sana. Hiyo ni njia moja. Lakini njia ya pili tumezungumzia kuhusu ku reuse maji, yani kuyatumia tena, kwa maana kwamba yale maji ambayo tunayatoa kama maji taka tukaweza kuyarudisha. Kuna teknolojia nyingi sana ambazo ni nzuri sana ambazo ni very best. Unaona, tunaweza tukatumia yale maji ambayo tayari yamekuwa kama maji taka tukayarudisha kwenye mfumo wa kuendelea kutumika kwa maji ya kunywa ama kwa maji ya kuendelea kutumika chooni ama kwa maji ya kumwagilia na vitu kama hivyo. Umeona, na vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Lakini swala lingine nadhani hilo ambalo tumelizungumzia mara ya kwanza kabisa pia ni mbadala mwingine.
Ya kuweza kufanya desalination, kwa sababu kama hizo nchi zingine zinafanya na wananchi wake wanaendelea kupata maji kwa ukubwa zaidi. Kwa mfano kama tumezungumzia kama Dubai, nadhani sasa hivi ukienda utaona hiyo ndio teknolojia kubwa zaidi ambayo inatumika na nchi nyingine kama hizo Bahrain unaweza kaona, na amezungumzia pia mwenzangu hapa Masaga. Kwa hivyo mimi nadhani hizo njia tatu zinaweza kutusaidia sana, lakini ya mwisho zaidi ningeweza kupendekeza ni pia ni wenzao wanasema prioritization, ni kama vile kipaumbele, vipaumbele.
Kuipa kipaumbele.
Yes, vipaumbele, kwa maana kwamba kwenye maji si kila matumizi yamepewa kipaumbele cha kwanza. Utakuta matumizi ya domestic au ya matumizi ya kawaida yale ya nyumbani yamepewa kipaumbele cha kwanza, na matumizi mengine ambayo yanafuatia kama institution na vitu kama hivyo pia yanaendelea kufuata. Sasa unakuta sasa hivi ni lazima pia tuweze kujifunza sisi kama wananchi namna ya kuweza kutunza hivi vyanzo vya maji na vitu kama hivyo kwa kuvipa vipaumbele, kwa sababu unakuta jamii yetu kubwa tunatumia maji mengi sana kwa vitu ambavyo sio vyenye kipaumbele kikubwa. Zungumzia hapa mjini sasa hivi kuna car wash ngapi? Na kila car wash moja inatumia gari moja inaoshwa kwa maji kiasi gani? Sio kama umeelewa. Na yale maji yule mtu ananunua kila baada ya muda. Sasa watu kama hawa, kama car wash, kama hawa wanaotumia maji mengi sana, nimetumia tu mfano hivyo sehemu za kuoshea magari. Wale wakifungiwa mifumo ya kuweza kuwa yanayarudisha yale maji wanatumia tena, ambayo inawezekana kabisa na ambayo ipo kabisa hizo teknolojia, wanayarudisha yale maji. Kwa maana hiyo huyu mtu kwanza hata mwaga maji kila siku kuweza kuchafua mazingira, kwa sababu maji yake atayarudisha. Lakini pia huyu mtu hata nunua maji kila siku, si ndio? Kwa hivyo yale maji ambayo yanabakia mengine yanaweza kwenda kutumika kwa ajili ya matumizi mengine ambayo ni ya muhimu zaidi kwa ajili ya maisha ya watu. Kwa hiyo nadhani hiyo tabia pia nadhani inabidi tuweze kujijengea.
Na labda niongeze kitu katika aina za upatikanaji wa maji, uvunaji wa maji. Kazielezea, lakini kuna moja pia naona saizi imeanza kushika kasi.
Ipi hiyo?
Hii kuvuna maji. Unajua unavuna maji kutoka kwenye hewa.
Kutoka kwenye hewa?
Au kutoka
Imebidi nikae vizuri kwanza.
hii unavuna maji, sijui niwekeje, lakini unavuna maji ya mvuke.
Maana mimi nimeona wakazi wengi wa Dar es Salaam wamefunga nini zile kwenye nyumba zao za mvua zile ndio zinapeleka kwenye tenki au kwenye shimo ya sahihi ya kwenye hewa.
Sasa hizi huku sisi bado na bado hatuwezi sana kufika huko, ila wenzetu ambao wanakaa katika mazingira ambayo ni yenye jangwa wamefikia hiyo hatua ya kuvuna maji, kwa sababu kunapotulia hata kitu ukikiweka nje kikikaa asubuhi unaamka kina maji,
Kwenye hewa. Nje usiku. Kiamka unakuta gari imepigwa na maji kaenda uvumbe.
kina unyevunyevu nini, wewe unajiuliza yale yametoka wapi? Kwa hiyo ndio uvunaji wa maji kwenye hewa, lakini wao wanaweka vitu vikubwa na wanategesha na baadaye wanapata nini? Maji hiyo, lakini bado sana sisi
Takusema sasa hapo utapata nusu lita rafiki yangu.
bado, ila inawasaidia kule, lakini sisi bado hatujachelewa. Na kingine tu labda cha kuongeza ni tumeongelea uvunaji wa maji baharini, lakini pia lazima tuangalie kwamba kila kitu kina faida na hasara.
Na hasara.
Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuzipime, je, faida ni kubwa kuliko hasara au hasara pia ni kubwa kuliko faida?
Hasara zake pengine kwa ufupi kidogo tu zinaweza kuwa zipi? Maana tumeangalia faida tu, watu wanasema tutapata maji, tutapata maji. Hasara zake zinaweza kuwa zipi?
Wanasema tutapata maji, tutapata maji. Kwa maji ya chumvi ukisha process kila kitu mazuri kutumia. Ukikosea pia kuya process yakabaki
Chumvi chumvi zile.
na vitu vingine, umeona kunakuwa na bone fulani ambazo zinakuwa pia sio nzuri kwa matumizi ya mwanadamu na hata mimea. Lakini ukifanikiwa yako vizuri. Lakini kingine unaweza ukafanikiwa, je, ulichokitoa kama uchafu, kwa sababu si una purify ili upate maji safi, unatoa ile chumvi. Sasa ulichokibakiza kile,
Chumvi yenyewe hiyo robaki.
kwa sababu sasa hapa sasa tunalia na utunzaji wa mazingira ambao ni upandaji wa miti huko watu wanakata, wanalisha mifugo inaenda kunywa kwenye vyanzo vya maji, wanakanyaga kanyaga, lakini bado tunashindwa. Sasa tukija kwanza kutumia hicho na bado kila siku tunalalamika viwanda vinapeleka maji baharini, vinafanya nini? Sasa je, tukitumia pia hicho lazima tuangalie, je, tumejiandaje? Kwa sababu ile chumvi chumvi itakayobaki kosa tu ikirudishwa baharini, imetoka baharini.
Tunauza? Tunauza. Mtu anakuambia tunauza hiyo.
Sasa unajua
Kiwanda nimeona ukipita maeneo ya Kunduchi Kunduchi kule kuna sehemu wana nani chumvi.
Sasa ndio maana process zinakuwa zinatofautiana kidogo.
Wale wanaozesha.
Wale wanaozesha kwanza.
Yale ni maji yanakuja wanaozesha. Wakishaozesha ndio inapatikana chumvi.
Chumvi.
Na process kidogo inafanyika. Lakini haya unaenda kupurify. Mhandisi ameelezea vizuri sana, unaenda kupurify. Kwa hiyo ukipurify it means kuna kitu. Yaani ni sawa sawa tuseme ule nitumie sijui mfano wa mua, sijui nitumie
Kwa wepesi kidogo kwanza niangalie. Yaani mzungumza vizuri sana. Ni dakika kidogo hapa kwamba kwa mfano kama huu mfumo ambao tunauzungumzia wa reverse osmosis ama moja ya mfumo wa desalination, kwa maana kuondoa ile chumvi katika maji ambao mara nyingi sana inafanywa kwa bahari, na hata watu wengi sana nadhani wanafahamu kwamba tunafanya pia hata kwa visima vyenye ambavyo tunakuta vina chumvi.
Katika maji.
Ndachuma.
Hapa Dar es Salaam pia tumekuwa tukifunga hiyo mifumo ya reverse osmosis. Sasa unajua uhalisia ni kwamba hii teknolojia pia ukiweka maji 100% si unapata yale 100% yote kama output. Kuna maji ambayo yanakuwepo kama rejected. Na mpaka sasa hivi teknolojia zinaendelea sana kuweza kujitahidi kuweza kuongeza hizi asilimia, lakini inakadiriwa kuwa mpaka 55%, na mifumo michache sana sasa hivi imeendelea kuwa na efficiency kubwa kuweza kuzidi hizo asilimia.
Unapata kama asilimia ngapi?
Sasa unakuta kwamba kwanza unatakiwa kuwa na visukuma maji ama pampu ambazo zina uwezo wa kusukuma, kama nataka labda nipate lita 5,000 kwa
Maanake hapo umeme pia uwe wa uhakika hapo.
yes, lakini sasa tunapokuja kuzungumzia maji kwa sababu ni commodity ambayo ni bidhaa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya binadamu.
na energy ni kubwa.
Mimi sidhani kama inabidi pia tuweke hili swala la cost sana, kwa sababu kiuhalisia maisha ya mtu ni muhimu sana, si ndio? Yeah, kwa hiyo nadhani ni nzuri pia tukaendelea kuweza kuzitumia hizi teknolojia, haswa zile ambazo ni pendezi. Na ukiacha hii tu ambayo inawezekana ikatumia gharama kubwa ambayo tumeisema hii reverse osmosis ambayo na yenyewe si kubwa sana, lakini hizi ya kawaida sana ambayo ni uvunaji wa maji ya mvua kwa dakika moja zaidi.
Kwani kwanza. Hiyo reverse osmosis umesema, sijui kama nitakuwa nimetamka sahihi maana lugha zenu sahihi.
Yeah, uko sahihi kabisa.
Hiyo reverse osmosis. Kwenye umesema kuna sehemu pia mnafunga maji ndogo ndogo hizi kama pengine viwanda vya maji hivi na nani, bila shaka mnafunga.
Yes, exactly.
Wanatumia maji ya chumvi wanabadilisha.
Ndio kabisa kabisa, ni sahihi kabisa.
Ya kutosha hata walau hata pwani kidogo au hata labda Kinondoni peke yake na Ilala na nini, wilaya ngapi tatu hizi. Gharama yake inaweza kuwa kubwa kiasi hicho?
Hapana kabisa, kwa sababu kwanza nadhani kuna mradi ambao Tanzania umefanyika, nadhani kama si Gairo, sina kumbukumbu vizuri zaidi kwa ajili ya hiyo, lakini nadhani hapa katikati Gairo ama wapi, kuna mradi ambao umefanyika mkubwa sana pia kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kama hicho. Sio tu maji ya mvua, amini maji ya namaanisha maji ya bahari, lakini wao ni kwa sababu kuna chanzo cha maji ambayo kilikuwa kina chumvi, kwa hiyo wakaamua kufunga huu mtambo.
Bahari.
Kwa hiyo si gharama ambayo ni kweli hivyo tunatakiwa tuweze kuiogopa, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika na mataifa mengine. Kuna makala ambayo nilikuwa naisoma hivi karibuni inasema kwamba utajiri wa nchi za Kiarabu ambao wanapata kutokana na inaaminiwa mafuta, wanahamishia kwenye kuweza kupata maji, na njia ambao wanazitumia ni hizo, kwa sababu wao pia wanafunga mifumo mikubwa sana. Unaweza kuona kama hivyo ambavyo umezungumzia kwa ajili ya kulisha Kinondoni, nadhani hapa Dar es Salaam, Ilala, Ubungo labda na Kigamboni, utaona ni mradi ambao plant inabidi iwe kubwa kidogo, si ndivyo? Kwa hivyo ni ukweli uwekezaji unatakiwa kuwekwa, lakini kuna hata ya mtu mmoja mmoja. Mimi kuna watu ambao nimewafungia mtu mmoja kabisa, naamini familia watu watano, ndogo kabisa inauzwa kiwanda na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo na zaidi. Kwa hivyo sidhani kama inabidi tuogope gharama, na gharama yake ni ya kawaida sana.
Kwa kuna wanaojiweza, kwa kuna ambao hawalii shida sasa hivi wenye maji kwamba yeye amefunga zake pale sasa hivi anaona mna mngaga na matenki huko, yeye fresh.
Sema kuna Sema kuna kitu hajakamilisha.
Kwa ufupi.
Alielezea pale jinsi kwamba ukitumia huo mfumo unachoingiza 100% output yake sio 100%.
Sio unachokipata.
Kwa hiyo kuna asilimia zinazobaki.
Ni karibu nusu.
Sasa hiyo ni katika, ameongelea katika ni scale ambayo ni scope ndogo ya eneo. Lakini sasa unapokuja kuzalisha maji ya kukizi eneo kubwa, it means asilimia yake inayoingia ni kubwa na ile kinachobaki sasa, kama kwa lugha ya nyepesi niseme makapi sasa yale yatakuwa.
Reject.
Kwa hiyo rejected na yenyewe itakuwa ni asilimia kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo mimi shaka langu na dukuduku langu na athari nilizokuwa nazisemea ni yale makapi yanayobaki kinaenda wapi?
Kile kinachobaki. Utakutana na malijeni ndio atakwambia ile si chumvi kaka tunauza.
Kwa ile itakaporudi, ikirudi ikatokea basi maji tu yamenini, ikirudi baharini tunaenda kuleta athari nyingine.
Inakuwa changamoto nyingine
Wale aquatic living things wa mle na wenyewe wanaenda kuathirika, kwa sababu itakaporudi haitorudi kama yatakuwa ni maji mazito.
zaidi.
Yanapokuwa kama maji mazito it means yanakuwa na particle nzito. Na tume nani hiyo?
Kitu ambacho ni kizito lazima kifanye nini?
Kiende kishuke.
Kitaenda chini. Na kuna baadhi sasa ya kule kwa naenda kwa sasa kuna lazima tuangalie kama tulivyosema hatujachelewa, lakini lazima tuangalie kulingana na nature yetu ya eneo letu kama sisi wa Tanzania, tuone ni ipi njia nzuri itakayotusaidia na the best solution, kwa sababu bado mvua sio kwamba hazinyeshi, mvua bado zinanyesha.
Kitaenda chini. Mazalia ya wanyama wa baharini kule chini.
Best solution ni kuangalia njia mbadala, kwanza kutumia hivi vyanzo vilivyopo vya mito na maziwa, umeona, kuvuna yale maji, lakini pia maji ya chini ya ardhi kama ilichofanyika juzi Kigamboni ni njia nyingine. Lakini kingine kabisa ni kuhakikisha sasa tunakuwa na mabwawa mengi. Ukishakuwa na mabwawa mengi makubwa, una uhakika kwamba kila mwaka utavuna maji. Panapotokea changamoto, haya maji yatafika eneo husika.
Itafidia.
Kwa hiyo tutakapokuwa pia na mabwawa mengi, kwa sababu haiwezi kutokea kwamba kuna mwaka eti mvua miaka 20, miezi 24 isinyeshe mvua.
Kuna maeneo imetokea huko Kenya, Somalia, nadhani wanakaribia karibia hiyo miezi uliotaja, na vitu vimekauka, wanyama wanakufa.
Imetokea. Yaani nilicho ya Somalia ile nimeona. Nilichokuwa nakiongelea kwamba pia hatujachelewa, nilikuwa namaanisha kwamba ukiangalia kwa Tanzania yetu kuna sehemu kweli kuna changamoto hizo na kuna sehemu mvua zinanyesha.
Inanyesha.
Sasa kule sehemu ambako mvua zinanyesha tunayatumiaje haya maji?
Sana.
Je, tunayaacha endelee kuleta mmomonyoko? Umeona? Je, tunayaacha? Kwa sababu sio tu kwamba tunataka maji kwa ajili ya kunywa, tunataka maji kwa ajili ya shughuli za kibinadamu ambazo ni kunywa, kilimo, lakini pia hata wanyama. Umeona? Sasa tunawasaidieje hawa viumbe ambao hawaongei ukiachana na binadamu? Umeona? Kwa hiyo ni lazima tuyavune haya maji ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine anatupa katika baadhi ya maeneo. Kwa hilo ndio pendekezo langu kubwa kwamba kuona jinsi gani njia itakuwa ni njia bora sana ya kuvuna maji, lakini pia na kuendelea kutumia hivi vyanzo, lakini tukiwa tunawaza kwenda mbele zaidi kwenye kutumia hata maji ambayo ni ya bahari, lakini katika utunzaji, matumizi yake na uwekezaji wake ujali pia jicho la mazingira.
Jicho la mazingira. Haya.
Asante sana, shukran sana. Tunashukuru pia kwa haya ambayo mmetujuza. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi hoja.